Ebu hata achana na mimi.
Mimi si mama yako.
We ni mama.
Unasikia? Mimi
We ni
si mama yako. Eh? Kwa nini unaniita mama? Unaniita mama kwa nini? We.
Msigonge mtoto, msigonge mtoto.
Hey, babe.
Hello, beautiful people. Welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like, and comment below. Thank you so much, guys, for tuning in again to this channel. I appreciate you once again na every single day for the love and support that you've been showing. And as usual, we have our guest with us here today ambao wamekuja kututembelea huku, ambao wamekuja na maneno, na I want to invite them at least they wajiintroduce kwa majina na kenye maybe mtu anafanyaga, si ndio? Now let's start with madam here. Sasa naitwa nani?
Poa. Naitwa Lilian.
Naitwa Lilian.
Yeah.
Tulikuwa tumeongea na wewe before and ukasema unataka kuniona na here we are.
Yes. Yeah.
So Lilian, unaishi wapi?
Naishi Kangemi.
Unaishi Kangemi.
Yeah.
Unafanyaga nini, Lilian?
Nafanya vibarua tu.
Oh, wewe ni unafanya vibarua.
Yeah.
Okay, thank you so much. Alafu aka katoto ni kako?
Yeah, ni wangu.
Oh. Baba. Okay, thank you so much. Sasa madam,
Poa sana.
unaitwa nani?
Mbona unaniuliza maswali? Jina
I hope umesikia kitu nimesema, tunajiintroduce venye tuko hapa. So sina ubaya. Unaitwa nani?
Naitwa Joyce.
Naitwa Joyce. Joyce, unafanyaga nini?
Nauzanga electronic.
So pia we ni mwanabiashara.
Yeah.
Okay, thank you, Joyce. Sasa
Ah,
naitwa nani?
my name
Mm-hmm, your name.
ya nini?
Jina yako yenye wanakuitanga unaitwa nani?
Oh, mi naitwa Mankush.
Oh, unaitwa Mankush. Mankush, unafanyaga nini?
Mi kazi yangu ni driver tu.
Una drive. Okay, thank you so much.
Yes.
Tulikuwa tumeongea na wewe na tuka communicate na tukakaa sana kwa communications na ukaniambia you wanted me to kukuitia hawa wawili ambao pia nataka useme ni nani kwako na sababu ya wewe kusema watafutwe wakuje hapa.
Yeah.
It has not been easy kuwapata, but at least we thank God they are here, na utatuambia wao ni kina nani. Sawa. Mlikuwa mnajua mnakuja kufanya nini kwanza?
Hapana, hatujajua.
Labda labda
Hamjajua? Okay. Now you're going to introduce kutuambia wao ni kina nani, sawa?
Yeah.
Mhm.
Mimi naitwa, vile nimesema, naitwa Lilian na Mankush ni yeye bwana yangu, of which alinipea mimba na akatoroka.
Mhm. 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 Mhm.
Tumekuwa tukimtafuta nyumbani haendangi, watu wamemtafuta hawapatikanangi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ndio nikashindwa nitafanya aje, nikasema nikupitie nione kama kuna vile tunaweza patana tuongee na yeye.
Mhm. Mhm. Saidiana. Mhm.
Yeah.
So this is Mankush na Mankush ni bwana yako.
Yeah, ni bwana yangu.
Mko legally married?
Yes, si tuko na mtoto. Si unaona mtoto?
So huyu mtoto ni wa Kush.
Na yeye ni wake.
Hai.
Na huyu ni nani?
Mi simjui sasa, ni kama alipotelea huko.
Wapi?
Si kwako,
Madam.
Akapotelea wapi?
Acha
kwako, kwako.
Wapi? He, mwambie akueleze vizuri madam.
madam, wewe kwa Kush ni nani? Kwa sababu mmekuja pamoja na Kush.
Hii ni bibi yangu.
Kush ni babe wangu na tumejuana na yeye for long.
Bebu wako for long, for how many years?
Yeah. Mi nashindwa he.
Miaka ngapi?
Ha.
Miaka ngapi umekuwa na yeye?
Leo utajua, leo utajua, leo utajua.
Leo nitajua nini?
Huyu Mankush ni wangu.
Okay, acha niulize swali. Madam, relax. Kush, is this your wife?
Yes. Which one? This one.
Mm-hmm.
Babe, unamjua? Ah ah, babe umjui.
Simkumbuki.
Eh, unikumbuki aje na unaona hata tuko na mtoto. Hujui mtoto wako? Hujui mtoto wako?
Amjui, umjui,
Huyu Mjaluo huyu.
Hey.
Usite mtoto Mjaluo. Acha niulize, acha tufanye hivi ku make work easier.
umjui.
Umesema hujui huyu.
Yes.
Sema.
Huyu na yeye pia hujui huyu mtoto.
Yes.
Mimi naona kama anafanana na mimi.
Babe umjui.
Okay, sawa. Sawa. Huyu
Bibi yangu ana
Mbona wanakuuliza babe
ni nani? Huyu ni bibi yako?
my sweetheart.
umjui?
Madam, Relax, niulize Kush maswali, ikifika ni wakati wako I'll ask you, sawa? So Kush, you don't know this lady, you don't know this boy here. Na huyu, we umesema hujui huyu mwanamke.
Mimi simjui.
But wamekuja na Kush.
Yeah.
Kumaanisha hata whatever we talked about, kumaanisha this is not the lady you were talking about.
Ndio huyu. Juu vile akipigiwa simu nyumbani, huyu ndio huanga anachukua simu ya nani, ya Kush.
Wapi?
Okay.
Ulisikia wapi madam?
Madam.
Ni wewe, kwani anaishi na nani?
Ai, Kush tumekuwa naye for long.
Ngoja kidogo. Madam, nikuulize.
Madam, mwambie akueleze vizuri.
Nataka nikuulize, mumeona na Kush for how long?
Tumekuwa naye like for 3 years.
3 years.
Yeah.
Na Kush.
Yeah.
Na we Kush umekuwa na huyu, na huyu alizaa huyu mtoto juzi. Ako na 1 year mtoto.
Mimi sijai muona.
Yes.
Aha.
Babe, we mwambie umjui.
Oh, mimi nimeoa tu huyu. Sijai wa bibi mwingine.
Yeah, mwambie umjui.
Hata sijai muona. Umeona nikiwa tu bibi kama hawa. Na bibi umeniona yeye?
Yes.
Hey.
Mwambie unatakanga watu kama mimi babe. Mwambie hivyo.
Sugar mami kitu kubwa.
Yes.
Sasa nataka, okay, sawa, tumesikia Kush na bibi yako Sugar Mami kitu kubwa.
Yes. Ha?
Sawa. Nao nataka unielezee the deal yenye iko hapa. At least nielewe hii story venye inaenda.
Iko hivi. Okay, iko hivi. Nilipatana na Kush, tuko na like 7 years tukikaa na yeye. Hata kuna watoto wengine, sio huyu peke yake. So ni ile ananizalisha mimi akaniambia nikae nyumbani, ametorokea Nairobi. Tukipiga simu, huyu ni yeye anachukua simu. Kulizia kazini yake juu kuna makazini zake wanakaa around. Tukasikia amewekwa na mama. Kumbe mtu ndio huyu mwenye amemweka.
Hey.
Eh? Kufuatilia hapo, tulisikia mama ako na electronics vile amesema nitaongea.
Hey. Usiongee hivyo. Usiongee hivyo, please.
Wacha madam aseme kenye anasema.
Usiongee hivyo.
Yo, madam, relax. Aha.
Tukasikia huyu hata hana mtoto hata mmoja.
Ana watoto.
Ana watoto. Ni madawa huwa anatumia kuweka vijana wadogo.
Hey.
Unaona, anaweka vijana wadogo.
Uliniona hizo manda
Nyamaza. Anaweka watoto wadogo, ana watoto, watoto wake wote washakufa. Hey, kai.
ati ti mandawa.
Sasa imagine anataka kuua mtoto wangu, hata huyu mtoto vile unamuona hivyo ni Mungu.
Mandawa. Uliniona? Uliniona?
Ngoja madam, relax. Tulia.
Aliniona.
Tulia, nitakupea wakati wako uongee.
Hey.
So, unataka kusema huyu amewekwa na huyu.
Amemweka.
Ameweka bwana yako.
Hana kitu, unaona anakaa aje?
Ndio bana.
Amewekwa.
Ako sawa.
Amemweka.
Eh.
Alafu ukasema hana watoto.
Hana watoto, washakufa, hakuna mtu mwenye amjui. Hata bwana.
Anajulikana.
Eh, anatumia kamote.
Bwana na what do you mean kamote?
Ati kamote.
Si mandawa.
Ya kuweka huyo.
Sasa unaona huyu na huyu ni watu wanaendana kweli.
Uliniona, uliniona, uliniona. Kwa hiyo mandao uliniona.
Eh. Ah, acha kunishika utanipaka mandawa.
We.
Alafu before tuendelee, nataka mtulie.
Hey, we, hebu jiheshimu. Jiheshimu.
Usitaje,
Nataka
Jiheshimu.
usitaje, please.
mtulie. Nataka mtulie madam, sawa?
We, shame on you.
Nataka utulie. Tupate ukweli kwa hii mambo, si ndio?
Nasema mtoto ni mgonjwa.
Huyu mtoto wako umesema hata ukinipigia simu ulikuwa umesema ulikuwa umetoka kumpeleka hosi.
Yeah.
Huyu mtu ni mgonjwa wapi?
Huoni vile anakaa wewe? Huoni mtoto ni mgonjwa huyu hata ukimwangalia?
Anakaa nini?
Ni mgonjwa wapi?
Hana appetite.
Akuli.
Akuli.
Aha. What else?
Mashida mashida tu, mimi sijui ni kama huyu anatumia mandawa anataka kuua mtoto wangu.
Mashida. He, he, ha.
Na baba yake Kush ukimpigia simu, madam relax.
Usiguze.
Ashikangi simu.
Asimguze.
Au muongeagi.
Huyu mwenye amemweka ni yeye anachukuanga simu. Na watu hata amechoka nao mpaka mama yake.
Achukulie mama yake simu.
Maombi tu ndio itaingililia. Sijui tutaenda wapi sasa.
So you mean this is a spiritual thing?
Yeah. Yeah, spiritual thing sasa.
Na mtoto wako anakuanga mgonjwa.
Anakuwa tu mgonjwa hivyo tu, mtoto tunaweza kaa vizuri one week, hiyo ingine yote tunashinda OC.
Okay.
Eh, ndo sasa tukafuatilia mambo tukasikia amewekwa na mama, mama ako na mavitu, sijui ako Illuminati ama ni hata sijui.
Yes, vitu nazo niko nazo.
Ni sawa.
Kama ni pesa niko nayo.
Si pesa, si mambo na pesa, tuongee mambo ya pesa.
Kwani utafanya ni nini?
Hizo nini mnatufanyia?
Uliniona wapi?
Hizo nini mnafanya?
Uliona wapi?
Hebu nyama we, hebu nyama we.
Ndio nasema, ndio nasema, ndio nasema uliona wapi?
Eh, we, we, we.
Uliona wapi?
Eh, hebu jiheshimu wewe, jiheshimu.
Hey, tuheshimiane wewe. Eti niko na miti.
Uko na kamote.
Uliona? Shame on you.
Hakuna watu wajui. Mbona wanaume hawakukubali?
Babe, wewe usijali, babe usijali.
Hata sijai muona nashindwa ni nini huyu.
Eh, usijali.
Sawa.
Joyce, Madam Joyce, ninauliza tena, umekuwa kwa uhusiano na huyu mwanaume kwa muda 3 years.
Yes. 3 years. Yeah.
Na mko legally married ama mjaoana kwa kikanisa?
Bado.
Ushaienda kwao nyumbani?
Aende wapi?
Tunaenda, tutaenda.
Wazazi wake unawajua?
Ai.
Hiyo si swali, sijui hata sijui.
Hujui na unakaa tu na yeye lakini hata hujui kwao ni wapi.
Sijui. Mi pesa niko nayo. Mimi kama ni pesa niko nayo kila kitu.
Okay.
Ama niaje babe, si mimi nakuwekanga poa?
Kwanza.
Eh.
Pesa ako nayo. Uko na pesa.
Eh, mi pesa niko nayo.
Umemweka.
Yes, hakuna shida.
Now comes, okay. Huyu bwana, huyu Kush akitoka place alitoka wakati mlikuwa na yeye, alikuwa hivi venye ako? 'Cause it seems like
Alikuwa vizuri, hata alikuwa na kazi yake.
Alikuwa anafanya kazi ya?
Huyu alikuwa na duka. Wholesale.
Akapeleka wapi duka?
Hatujui.
Ikavanish just like that.
Yeah, iliisha tu hivyo. Iliisha tu hivyo.
Madam.
Na akatoroka nyumbani.
Ai.
Madam Joyce.
Ati akatoroka. Akatoroka akaenda wapi?
Si ulimchukua?
Nikamchukua. Huyu ni mtoto ni mbebe.
We mama, hebu jiheshimu.
Si ungemshika umweke kwako.
Siwezi muweka. Siwezi muweka, lakini jiheshimu.
Ai, shame on you. Ai, nijiheshimu nini?
Jiheshimu.
Ha, tafuta pesa my friend.
Mbona unaweka vijana wadogo?
Enda uoge.
Mbona unaosha vijana wadogo?
Enda ukaoge.
Mbona unaweka vijana wadogo?
Enda ukaoge. Ai. So, unataka aje? Unataka aje?
Umwachilie arudi kwake, watoto hata hawaendi shule.
Akuji, hata kuja babe.
Watoto hata hawaendi shule.
Usikanyange.
Na hata simjui nitaenda wapi.
Sawa. Yes.
Sawa.
Mimi kuja kwako mimi.
Yeah.
Mimi hata sikujui.
Yes. Babe, mwambie ukweli.
Mimi najua my wife, my babe.
Mwambie uwezi. Yes. Yes.
Kosa.
Kwani utafanya nini sana unaweza ukafanya?
Sasa madam, nikuulize, tumekuja hapa kufanya nini sasa kama ona vile hata wanafanya tabia?
Utafanya nini? Yes.
Ngoja.
Nataka kuget, I want to get more information. Na usipo, okay, tusipo agree on one thing, me and you and them together. Ile ukweli ulikuwa unataka, si umesema ulitumwa pia na mzazi wake ukuje umwangalie.
Eh.
Wazazi wake hawajui hata ako wapi. Maybe hata hii itawafikia,
Hata hana nyumba. Hata hana nyumba.
Hana nyumba, kwani analalanga wapi?
itawafikia nyumba wapi? Si anaishi, si wanaishi na huyu, nasikia wanaishi na huyu.
Hiyo alikuwa na nyumba yake mali alikuwa amekondisha, mali alikuwa anakaa. Ashabebwa.
Akabebwa nini?
Si umeshamchukua?
Zimechukuliwa na nani?
Si huyu mama.
Nikambeba. Kwani mtoto ni mbebe?
Madam, niko na swali.
Huyu mama.
Madam, how old are you?
42.
You're 42.
Yeah.
And according to how I'm seeing this guy, it's not like okay, obviously, clearly tunaona ni kama mtu amekaliwa. That's what I've seen according to how I'm seeing, because you're very controlling.
Nimemkalia.
Nimekuuliza kama ushaienda kwao, umesema hujawahi. Nikakuuliza kama ushaipata wazazi wao, hamjapatana. Ulikuwa unajua Kush alikuwa ameoa?
He? Mi sitaki kujua as long as niko na Kush.
As long as uko na yeye, you don't want to know.
Mimi sitaki kujua.
Wewe mwenyewe uko na watoto?
Ai, mambo ya watoto achana nayo.
Najua tutapata, tutapata.
Hauna watoto?
Yeah, si tutapata babe.
Ujau azai.
Tutapata.
Yes.
Okay.
Nitazaa.
Umejua huyu ako na mtoto?
Nitazaa na usiongee hivyo, usiniongelele hivyo, usiniongelele hivyo. Shame on you.
Usimpige.
Guy, mimi.
Nataka kuuliza, ulikuwa unajua Kush ako na mtoto, alikuwa ameacha watoto na bibi?
He.
Did you know that after kumchukua?
Mimi sijui.
You don't know.
Hata usimjui. Anajifanya eti Kush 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 my foot. Ai.
Sasa nikuulize.
Uliniona wapi kwa mchawi? Kwanza swali kwa hapo.
Eh, ni nani, mbona bwana yako alikufa?
Uliniona wapi kwa mchawi?
Mbona una watoto?
Alikufa. Ulimuona wapi?
Ati nilimuona wapi? Ni nani ajui bwana yako mahali mlikuwa mnakaa?
Madam, madam, hebu tuheshimiane please.
We, hebu hata usininguze. We, unataka kunipaka mandawa?
Tuheshimiane please. Ati huyu mtoto, ati huyu.
Usiguze
Ati huyu.
Achana na mtoto wangu.
mtoto, usijaribu kuguza mtoto.
Sele.
Don't do that. Hapa kuna boundaries, hapa kuna boundaries.
Jiheshimu.
Sitaki kuona mtu ameguza huyu mtoto. This is an innocent child. Sawa? This is an innocent child. Na according to how you can see, this child is not feeling well. Simply because of you two, kulingana na venye tumesikia.
Yeah.
Mi
You're behind this according to this is a spiritual case, guys. Huyu, okay, nataka kukuuliza kwenyu ni wapi?
Kwetu ni na huku Goriba.
Kwenyu ni Goriba. Mama yako na baba yako wanaishi wapi?
Huko Thika.
Thika. Okay, and uko ndugu zako?
Huko tuko nao huko.
Mko nao huko?
Huko Goriba.
Wako Goriba.
bebu, ukiwa na mimi uko sawa.
Babe.
Niko sawa.
Waambie hivyo.
Mimi niko sawa.
Ukiwa na mimi uko sawa.
So you okay living with her?
Yes.
Sitaki mtu mwingine, mimi niko sawa
Yes.
Kazi umejiandika ama umeandikwa ama umejiandika kazi yenye unafanya?
na. Nimewekewa kazi na babe.
Yes.
Amekuwekea kazi ya kudrive.
Yes.
Nimenunulia gari.
When was the last time uliongea na mama yako ama watoto wenu?
Don't remember.
Mwambie hujui.
Kwa nini you don't remember?
Mwambie hujui.
Because of nimetosheka na.
Yes.
We, okay.
Madam, take heart, but I think hapa tunafaa, hii inafaa kuletewa hata wahubiri kwa sababu si kesi, it's not that easy to solve that such kind of a case. It needs spiritual people. Mimi si kulingana na venye nimesikia, that's what has been happening. But again, vile venye tunafanyanga, madam, ulikuwa unataka okay, ukikuja hapa, aim yako kukuja hapa ilikuwa nini?
Mimi nilikuwa nataka nikae na Kush.
Unataka bwana yako?
Eh. Juu tuko na watoto.
But bwana, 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 bwana. Utashinda ukiimba bwana.
Eh.
Bwana, bwana, bwana.
Bwana, bwana, mbona umekaa naye na anja kuzalisha?
Ai. Ati hajanizalisha.
Eh.
Mimi niko na pesa, si lazima wewe kaa na watoto wako. Unasema eti huyu ni mtoto wa Kush.
We, acha kupitisha mkono hapo.
Tunasema hivyo, eti huyu ni mtoto wa Kush.
Eh. Ni mtoto wa Kush.
Huyu, huyu.
Huyu, huyu muone copyright.
Hata unaona
Usiguze mtoto.
Ona copyright.
akifanana na Kush.
Eh.
Unaona ukiangalia hivi babe, huyu mtoto ni wako. Mnafanana? Amfanani.
Hata sijawaona hao.
Mwambie amfanani.
Hata sijaiwaona.
So unakataa mtoto wako mbele
Hebu check. Babe, unakataa mtoto?
Mwambie umjui.
ya nini?
Unakataa mtoto wako juu ya huyu mama?
Yeah. Mwambie
Huyu ndio bibi yangu.
Sawa.
umjui, mwambie umjui.
Na tulikuwa naye wapi?
Si umenioa, umenipeleka mpaka nyumbani.
Nilioa.
Eh, amenioa.
Wewe unajua kwetu?
Sasa hiki kimama nacho kinashinda kikiongea nini?
Unajua kwetu?
Enda ukachakae na huko.
Eh.
Enda ukachakae na huko.
Kwetu ni wapi?
Madam, unaona mtoto venye anatoshana?
Singoliba.
Ama juu umesikia nikisambia huyu?
Mimi sitaki kujua.
Eh.
Ukiharibu boma ya watu.
I don't care. I don't care.
You don't care so long as you have Kush with you.
I don't care.
They don't care.
Babe. Ati mtoto.
Na sasa ni biashara gani mmekuwa mkiendeleza?
Hai, mambo ya biashara wachana nayo. As long as si tuko sawa. Si uko sawa babe?
Niko sawa kabisa.
Uko sawa na mimi?
Kabisa.
Eh, tutaishi na wewe.
Sasa bebu unitaki?
Sasa umechakaa, wewe mwenyewe umechakaa.
Ah, hiki kimama ni nini?
Umechakaa. Tuneti.
Madam.
Yeah. Sasa madam nikuulize. Ukiangalia mtoto wangu kweli unaona ako sawa?
Hapana.
Si unaona mtoto wangu ni mgonjwa?
Mtoto, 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 mtoto. Hakuna kitu ingine, ni mtoto tu. Hakuna wimbo ingine, ni ya mtoto tu.
Wacha ikue hiyo, juu hata kwa kanisa walisema.
Kanisa, kanisa, kanisa.
Kuna mama anaharibu mtoto wangu. Na huyu mama ni mbaya sana, acha nikwambie kitu. Amekuwa akikaa na huyu Kush na Kush ashikangi simu ya mtu. Sasa leo vile tulipiga simu, huyu mama ndio alishika na akasema anakuja na Kush.
Mama.
Juu alikuwa anajua kwani wewe ni msichana?
Usishinde ukiniita mama. Shinde, usishinde, usishinde.
Ebu usininguze. Usininguze.
Usiniite, kushinda ukiniita hapo.
Usininguze. We.
Usidhubutu tena kuniita mama. Mama.
We ni nani kwani? We si mama?
Mimi si mama.
We ni mama.
Mimi si mama yako.
Ah, ebu hata achana na mimi.
Mimi si mama yako.
We ni mama.
Unasikia?
We ni
Mimi si mimi si mama yako. Eh? Kwa nini unaniita mama? Unaniita mama kwa nini? We.
Msigonge mtoto, msigonge mtoto.
Hey, babe. Si mama.
Yaani bibi yako anapigwa ukiwa tu hapa.
Mkanya kuniita mama, mkanya kuniita mama, babe. Bibi, huyu ni bibi yako, unamjua?
Madam,
Umjui? Yes. Unalia, sasa unalia nini?
mbona unapiga mwenzako na unaona hata mtoto wako hapa? Si hata utaumiza mtoto.
Mtoto.
Ondoka, don't touch, usiguze huyu mtoto. Nimeona mambo yako wewe si mazuri. Hebu shika mtoto madhi.
Hata huyo mtu asikaribie, asikaribie Kush kibaba. Kush umjui, si ndio? Si umjui?
Mbona uko na unyama hivyo?
Si umjui?
Mbona mnafanya hivyo na mbele ya mtoto?
Anashinda akiniita mama, mama.
Si wewe ni mwanamke ama wewe si mwanamke?
Ai, mimi si mama yake. Shame on you.
Pole dadi.
Nashinda ukiniita mama.
Nyamaza baba. Unaona kazi yenye umefanya?
Nimefanya nini?
Usi hizo madawa zako.
Nimefanya nini?
Hata unataka kuua
Madam,
Madawa gani?
mtoto wangu wewe.
Madawa gani?
unafurahia ukiona mtoto akiwa hali mbaya?
Ai.
Nyamaza, nyamaza baby.
Si?
Nyamaza.
Ulikuwa umekuja na mtoto ndio uhurumiwe. Ndio uhurumiwe.
Nihurumiwe na nani? Nihurumiwe na nani?
Kusha kuji. Kusha kuji. Hata akilia wacha alie. Ai.
Tunaweza, okay, mlete, mpeleke tu pale nje kidogo. Simama na yeye tu mpeleke pale nje.
Enda, hata ukitaka kuenda uende. Si uende.
Unaniita mama kama nani wewe?
We kwani we si mama?
Unaniita mama kama nani?
We si mama?
Unaniita mama kama nani? Unaniita mama kama nani?
Hebu achana na mtoto wangu.
Wewe unaniita mama?
Hebu
Achana na mtoto wangu.
Unaniita mama?
ondoka madam.
Achana na mtoto wangu.
Unaniita mama? Unaniita mama kama nani?
Achana na mtoto wangu, kwenda huko.
Mimi ni mamako. Mimi ni mamako.
Ebu
We si mama yangu lakini achana na mtoto
Nakaa mamako.
usijaribu kuguza mtoto, sawa?
wangu.
Usijaribu kuguza mtoto.
Ukiniangalia hivi nakaa kama mamako.
Eh,
Wewe na wewe mbaba
Shame on you.
hata uko zaidi ya mama
umekaa hapa, bibi yako anapigwa ukiwa
Shame,
yangu
hapa.
shame.
we.
Yaani una try kupiga bibi ya wenyewe na mtoto mbele ya mtoto wake.
Shame on you. Ananiita mama mimi.
We si mama.
Eh.
Mi nakaa kama mamake. Mi nimekuzaa wewe. Yeah? Ukiniangalia hivi.
Hata uko zaidi ya mama yangu.
Hey, hebu niangalie.
Uko zaidi ya mama yangu.
Ati zaidi ya mamako.
Eh,
Shame on you. Tunasema mtoto ni mgonjwa. Ni mgonjwa wapi?
Usinguze mtoto wangu.
Huyu mtoto ni mgonjwa wapi?
Huoni mtoto ni mgonjwa?
Huyu mtoto kwanza anafanana na Kush. Anafanana na Kush.
Si lazima wafanane lakini ni wake.
Babe, huyu si wako, si ndio?
Hata sijawaona.
Si wako.
Na tujai tuona.
Si wake.
Nyinyi ni wangu?
Bebu nitaki.
Akutaki.
We nyamaza, we.
Kaa ukijua
Hebu nyamaza. Nyamaza.
usiniguze.
Nyamaza.
Usiniguze.
Nyamaza.
Ukithubutu kuniguza tena, tutaonana.
Niache.
Tutaonana.
Nakwambia uniache.
Ati mtoto ni wa Kush.
Ni wake.
He.
Bebu kuja.
Siende.
Wachana na
Siende.
Ni sawa.
yeye, wachana na yeye.
Usiende. Usiende. Anakuja, anakuja aende wapi? Unataka akuje aende wapi?
Sasa hizo madawa zako unadhani zitaishi?
Mandawa. Uliniona kuna mandawa?
Uko nayo.
Mimi naenda kwa mchawi.
Uko nayo.
Uliniona nikienda kwa mchawi?
Kwanza wewe ni mbona una watoto?
Shame on you.
Nilikuuliza mbona una watoto na ujibu.
Eti mtoto, mtoto, mtoto.
Hauna.
Sina. So unataka?
Haya ni sawa. Mkule basi.
Niko na Kush.
Kaa na yeye.
Kush ni wangu. Niko na Kush. Utafanya?
Hakuna.
Shame on you.
Madam.
Kush, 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 Kush. Kush my foot.
Madam, mimi sitaki mahali itafikia unajaribu kushika huyu mtoto. This child is very innocent. Sawa?
Basi acha kutaja mtoto.
Na hatujui ni nini umepea huyu mwanaume, hata hakuna ako tu kama dwanzi, ako tu. This man is just there.
Ana, ako sawa. Bebu uko sawa.
Sijui umemfanyia nini, but najua God is going to intervene in this.
Si bebu uko sawa. He.
Na atarudia familia yake, na akirudia familia yake najua it won't be okay for you. It won't be well for you.
Ni aibu tu ataona.
Na mimi sitaki pia upigane na huyu mwanamke na unaona amebeba mtoto.
Thank you.
Me, I don't want you to do that.
Ahe. Ana shida kiimba. Kush, Kush, Kush. Mtoto ni mgonjwa. Mtoto ni mgonjwa wapi? Si umpeleke hospitali kama mtoto ni mgonjwa. Kwa lazima Kush, Kush ni daktari.
Nyamaza. Nyamaza. Si daktari lakini ni baba yake.
Enda ukatafute pesa. Una shida ukiongea hapa na vile umeparara, umeparara.
Nimepapara juu umenichukulia bwana.
Bwana, bwana, bwana.
Eh. Eh, eh.
Huyu ndiye bwana peke yake.
Hata ona vile umemfanya amekaa.
Mabwana wako wengi.
Hata ona vile umemfanya amekaa.
Enda kwa hao mabwana. Wapi?
Mwachilia aende kanisa aombewe. Ona vile umemfanya amekaa.
Babe. Bebuka.
Na unasema umemnunulia gari. Gari gani ya mtu mwenye anakaa hivyo?
Bebuka. Bebuka. Tigari.
Eh.
So unataka nini?
Umwachilie arudi kwa familia yake.
Nimwachilie, enda ukatafute pesa kama sisi tulitafuta kitambo, ndio maana Kush pia ako na mimi.
Ulitafuta ama ni
Si ndio Kush?
Hebu madam keti hapa. Tusishinde tumesimama hapa na labda mtoto. Na madam, mimi sitaki uanze vita hapa. Mnapea huyu mtoto attention.
Asiniite mama, asiniite mama na asiseme mimi niko na uchawi.
Unataka kusema hujashikia huyu mbaba kamote, ndivyo unataka kusema?
Ha.
Huyu ni kijana mdogo sana.
Kijana mdogo. Ako sawa. Alinipenda hivyo. Alinipenda hivyo.
Baba
Sasa unalia.
Kush, wewe hutaki kurudia familia yako kabisa kabisa?
Familia yangu si ni? Familia yangu ni gani hiyo hii?
Si pia hii ni familia yako?
Familia. We ni wangu babe.
Sijai waona mimi.
Unasemaje hujai waona na huyu madam anasema ati mama yako mwenyewe amekupigia simu, brother yako
Unanijua?
Eh.
amekupigia simu.
Madamu ukimwangalia wanafanana. Kush na huyu mtoto
Unanijua?
Okay, wacha tusiseme basi mtoto Kush ni mtoto.
wanafanana. Mtoto si wake.
Okay.
Na hata huyu amjui, anamjua wapi?
Mama yako amekupigia simu?
Sijaona.
Hakuna.
Sijaona.
Babe, weka simu hapo. Sasa analia.
Sasa hata nishashtua mtoto.
Tunaona hata mtoto vile analia juu ya njaa.